Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala rasulillah. Ndugu zangu, leo nataka nimpe nasaha huyu ndugu yetu anaitwa Mwaipopo. Mwaipopo, mimi nakuhusia jambo la kwanza, kasome dini, kasome dini. Sababu Mwaipopo, tangu umesilimu una zaidi ya miaka 10 mpaka sasa. Yaani hiyo nimezungumza kwa haraka haraka, una zaidi ya miaka 10 mpaka sasa. Lakini jambo la kusikitisha Mwaipopo, hata ile juzuu amma Mwaipopo huijui. Khulasatu Nurul Yaqin, acha ile Nurul Yaqin yenyewe kubwa, ile khulaswa tu, walau juzuu ya kwanza Mwaipopo huijui. Lakini pia Mwaipopo, acha hiyo khulaswa, acha juzuu amma, almabadiul fiqhiyya, walau ile juzuu ya kwanza Mwaipopo huijui. Alafu jambo la kusikitisha, unajiita shekhe Mwaipopo. Sasa mimi huwa najiuliza au nikuulize Mwaipopo, huu shekhe unaojiita ni ushekhe wa umri? Ni ushekhe wa kiilmu? Au ni ushekhe gani unaojiita wewe Mwaipopo? Mwaipopo, zaidi ya miaka 10 hata juzuu amma huijui, hata ile juzuu amma huijui. Hebu muangalie almarhum Abbas Charles. Abbas Charles ilikuwa ukiambiwa kama huyu mtu amesilimu huamini. Baada ya kusilimu Abbas Charles akaenda kwa mashekhe, akapita vyuoni, akasoma. Muangalie ndugu yangu, shekhe wangu, kaka yangu, Shekhe Isa John Ruvanda. Ukiambiwa amesilimu huwezi kuamini. Baada ya kusilimu amekaa kwa mashekhe amesoma. Lakini Mwaipopo wewe baada ya kusilimu tu umekuwa dai. Huo udai uliokuwa nao wewe Mwaipopo ni udai gani ambao haujapita madrasa, haujakaa kwa mashekhe ukasoma? Mwaipopo, alhamdu tu ile nikikwambia isome bi ahkami tajwidi, kwa hukumu za tajwidi, Mwaipopo hujui. Sasa wewe ndio unatutia aibu Waislamu. Wewe Mwaipopo ndio unatutia aibu Waislamu, kwa sababu tunaonekana Waislamu tuna mashekhe ambao hawakusoma kama wewe. Achana na hizo habari za kwenda Mtoro ama ukaenda Idirisa ama Kiblateni ukanunua vitabu vya tafsiri, yani juzu amma ya tafsiri au sijui kitabu gani cha tafsiri. Unatakiwa ukae darasani usome lugha ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huijui. Una zaidi ya mwaka wa 10 tangu umesilimu Mwaipopo, hata lugha ya mtume wako huijui. Kweli wewe unaupenda Uislamu au umeingia katika Uislamu kwa maslahi yako ya kuwa mganga na kuuza dawa? Mwaipopo, kasome dini ndio uje kuwa shekhe, ndio uje kukosoa mashekhe. Wewe hauna uwezo wa kuwakosoa mashekhe. Na kuhusia, yuko msemaji mmoja anasema hivi: taallam falaisa almar'u yuladu aliman walaisa akhu ilmin kaman huwa jahilin. Mwaipopo, haya ni maneno ya wanawachuoni wa Kiislamu. Wanasema taallam, jifunze. Falaisa almar'u yuladu aliman, kwa sababu hakuna mtu aliyezaliwa anajua, wote tumejifunza. Na wanasema walaisa akhu ilmin, na si sawa anayejua kaman huwa jahilin, na asiyejua. Yani anayejua na asiyejua hawapo sawa. Mwaipopo hujui chochote. Mwaipopo tunajua kabisa mada zako ni za kuangalia kwenye mitandao, ukaingia sijui kwenye Google, sijui unaingia wapi, unaokota okota, unaunganisha unganisha, unatoa mada. Hauna mada wewe ya kusema kwamba ulikaa kwa Shekhe Mwaipopo ukasomeshwa, hauna. Labda mada za Biblia kwa sababu ulikuwa Mkristo, maybe ulijifunza kule, lakini sio kujitia wewe mwamba katika Uislamu. Kwa hiyo nasaha yangu ya kwanza Mwaipopo, na kuhusia kasome dini, kasome dini. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo Mwaipopo nakuhusia, punguza ujuaji.
Punguza kimbelembele, badilika Mwaipopo. Na maneno haya uliambiwa hata na Sharif Majini. Sharif Majini alikuambia maneno kama haya, badilika Mwaipopo. Mwaipopo unajifanya mjuaji sana, kila kitu wewe Mwaipopo, siasa unaijua, dini wewe unaijua, kila kitu Mwaipopo upo kimbelembele. Kama ni followers, kama ni subscribers, usitafute kwa kimbelembele. Yuko msemaji mmoja anasema hivi, manidaa annahu ya'lamu kulla shay'in faqad jahila. Huu ni msemo wa Kiarabu, wanawazuoni wa Kiislamu wanasema mwenye kudai anajua kila kitu kama wewe Mwaipopo, basi faqad jahila, hajui chochote. Ndio wewe Mwaipopo, bado hujui chochote. Kakae chini, kakae darasani, kakae kwa mashehe, usome Mwaipopo. Punguza kimbelembele, punguza ujuaji, punguza kila kitu. Kama unatafuta followers, unatafuta subscribers, basi kuwa na mipaka, sio kila kitu Mwaipopo unakidandia. Usia wangu kwako Mwaipopo, kasome dini, kasome, kakae, bado hujachelewa, bado hujachelewa. Hakuna aliyezaliwa anajua. Sote hapa tumekaa kwa mashehe, tumekaa kwenye madaris, tumesoma. Mwaipopo umesoma kwa shekhe gani wewe mpaka leo kujitia ushehe tena unajiita kabisa Shekhe Mwaipopo? Ushehe huo wa nini? Ushehe wa umri, ushehe wa ilmu? Sasa wewe ndio unatutia aibu katika Uislamu, na mpo wengi watu kama nyinyi. Tangu mmesilimu hakuna mnachojua zaidi ya kuuza dawa, hakuna mnachojua zaidi ya uganga eh? Yaani uganga unaujua sana kuliko hata unavyojua dini yako. Mwaipopo na kuhusia, nenda kwa mashehe, nenda kwenye madaris kasome. Huwezi kwenda, mwite hata shekhe nyumbani kwako akusomeshe. Punguza kimbelembele, punguza ujuaji Mwaipopo, unatutia aibu. We mtu una zaidi ya mwaka wa 10 Mwaipopo, hata juzu amma huijui, Suratul Bayyina huijui, Al-Fatiha yenyewe ukiambiwa isome bi ahkami tajwidi, yani tusikie idharu, tusikie idgham, tusikie ikhfau, tusikie iqlabu, hujui Mwaipopo. Kwanza hivyo vitu sijui kama unavijua. Unaijua ikhfau wewe? Idharu unaijua? Idghamu unaijua? Mkiambiwa oh, mashehe mnagombania idharu, mnagombania idghamu, mnagombania ikhfau. Sasa tusigombanie ikhfau kwa nini wakati ndio ilmu yenyewe? Sasa wewe Qur'ani gani utakayosoma pasi na kujua tajwidi? Hujui Qur'ani Mwaipopo? Kama ni hadithi naamini kabisa unazitoa katika vitabu, unanunua vitabu vya Kiswahili ndio unajifunza. Kama nizo tafsiri za Qur'ani najua unatumia Sheikh Abdallah Saleh Farsi rahimahullahu ta'ala. Sasa hiyo haitakiwi Mwaipopo, jifunze, kakae chini usome. Juzi hapa ulikuja na mbwa mwitu, mara umeshama kwa mbwa mwitu unamkosoa Sheikh Walidi. Wewe Mwaipopo wa kumkosoa Sheikh Walidi? Mwaipopo ya kumkosoa Sheikh Walidi, kujitia mwamba wa miambani wewe Mwaipopo, kumkosoa Ali Kamwe wewe, kumkosoa Diva wewe, Diva mwandishi wa habari by professional, sio kama wewe. Wewe hauna professional katika dini wala hauna professional katika siasa, ni mtu tu sijui unanunua vitabu vya Kiswahili unajifunza, unajitia kimbelembele. Mwaipopo, kama unataka kimbelembele kujitia ujuaji, fanya mambo yako hayo kupitia siasa, lakini kwenye dini huku hatutaki. Unajifanya una uchungu sana wa dini, unajifanya mcha Mungu sana. Ucha Mungu gani wewe Mwaipopo utakaokuwa nao pasi na ilmu? Uoga gani wewe wa Mwenyezi Mungu sio kwa innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wanawachuoni. Wewe Mwaipopo umesoma wapi? Shekhe wako nani Mwaipopo wewe? Hem, tutajie shekhe wako, tutajie shekhe wako mmoja au wawili au watatu, tutajie. Kwa hiyo Mwaipopo, na kuhusia ndugu yangu, acha kimbelembele, punguza kiki, punguza ujuaji, kakae chini usome, tafuta mashehe. Hata maswahaba wamesoma watu wazima, maswahaba wenyewe wamesoma wakubwa. Huyo mtume mwenyewe kaanza anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, ameshakuwa na zaidi ya miaka 25. Wewe Mwaipopo hujachelewa, kakae chini, tafuta mashehe usome, lakini kujitia kimbelembele katika hii dini hatutaki.